Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetangaza nafasi za ajira kwa vijana wa Tanzania wenye sifa stahiki, likiwataka kutuma maombi yao kupitia mfumo wa ajira wa jeshi hilo kabla ya tarehe 28 Februari 2025. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na Kamishna Jenerali wa jeshi hilo John Masunga Februari 13, 2025, nafasi hizo ni kwa ngazi ya constable na zinahusisha waombaji wenye elimu ya kidato cha 4, kidato cha 6, wenye ujuzi maalum na wahitimu wa shahada katika taaluma mbalimbali. Miongoni mwa vigezo vilivyotajwa kwa waombaji ni kuwa na uraia wa Tanzania kwa kuzaliwa, kuwa na afya njema kimwili na kiakili, kutokuwa na kumbukumbu za uhalifu, kutokuwa na alama za kuchorwa mwilini yani tattoo, na kutokuwa unatumia madawa ya kulevya. Aidha, waombaji wanapaswa kuwa tayari kuhudhuria mafunzo ya taaluma ya zimamoto na uokoaji ikiwa watachaguliwa. Kwa waombaji wa nafasi wenye elimu ya udereva wa magari makubwa wanapaswa kuwa na leseni ya daraja E, huku marubani wa helikopta wakihitajika kuwa na umri wa kuanzia miaka 18 hadi 35. Kwa upande wa wahitimu wa shahada, nafasi za ajira zinazopatikana ni kwa taaluma kama uhandisi wa bahari, tehama, sheria, uchumi na uhandisi wa ndege. Maombi yote yanapaswa kufanywa kupitia mfumo wa ajira wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa njia ya mtandao kupitia ajira.zimamoto.go.tz, huku nyaraka muhimu kama barua ya maombi, nakala za vyeti vilivyothibitishwa, cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha utaifa ama NIDA. Jeshi hilo limeonya kuwa maombi yatakayowasilishwa kwa njia ya barua pepe, posta au kwa mkono hayatapokelewa, huku hatua za kisheria zikitarajiwa kuchukuliwa kwa wale watakaowasilisha nyaraka za kughushi au taarifa za uongo. Hata hivyo, jeshi hilo halijabainisha idadi ya nafasi za ajira zilizotolewa kwa ajili ya vijana wa Tanzania.